Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia katika kipindi cha leo. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, kukupatia maarifa yatakayokuwezesha wewe kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kuweza kutenda kama Kristo. Biblia inasema wazi kabisa kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, kwa maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo basi zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika imani yako. Ukiamini vizuri, ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Napenda kutoa shukrani kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kuweza kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Asante pia kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakienda kuwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wamejifunza kupitia mafundisho ya Neema na Kweli. Tumekuwa tuna wakati mzuri sana tukizungumza mambo mengi, na nina furaha kwamba habari hii na kweli hii ya Kristo inaenea. Na nafahamu saa nyingine tumezungumza mambo ambayo yamekuwa ni changamoto kidogo katika akili za watu kwa sababu ya mapokeo. Ndio maana wiki iliyopita nilipoanza, nilianza kwa kutoa angalizo, dokezo, kusema kwamba nitaongea vitu kidogo ambavyo vitaleta mgongano, lakini uzuri ni kwamba vyote vinatoka katika neno. Napenda kushukuru kwa ajili ya wale wote wanaofanya maombi kwa ajili ya wengine, kwa maana ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, pamoja na kwa ajili yangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yenu, na nashukuru kwa ajili ya wale wote ambao wana partner na sisi kwa fedha zao kuhakikisha kwamba gharama za kulipia vipindi vya Neema na Kweli katika kwa njia ya redio zinapatikana ama zinalipiwa. Baada ya kusema hayo basi, kabla sijaendelea niweke tangazo dogo kwamba kumbuka tunaendelea na somo letu Rafiki wa Yesu, Rafiki wa Yesu, na wiki hii yote tutakuwa tukiangalia habari ya uzima wa milele. Kwa hiyo tunaendelea somo letu la Rafiki wa Yesu, kichwa kidogo cha somo ni uzima wa milele. Kwa hiyo kabla ya kuanza somo letu niseme kitu kimoja, kwamba nikumbushe kwamba Jumapili hii inayokuja tunaanza semina yetu Arusha. Kumbuka nilikwambia semina ni kuanzia tarehe 29 mwezi wa 9 mpaka tarehe 7 mwezi wa 10. Hivyo basi Jumapili inayokuja tunaanza semina yetu, na fanya bidii, jitahidi uweze kuhudhuria. Kwa hiyo hakikisha kabisa by around saa 9 umeshafika, saa 9 umeshafika katika eneo la tukio. Tutaanza semina, tutakuwa tuna wakati mzuri kabisa. Kwa hiyo piga simu alafu utapewa maelekezo. Ni Arusha Chama. Kwa hiyo kama uko mkoa wa Arusha, uko mikoa ya jirani kama vile Manyara, uko Kilimanjaro ama Tanga ama wapi, karibu sana. Kumbuka hakuna gharama yoyote kwenye semina. Tumepewa bure, tunatoa bure. Ndio utaratibu ulivyo. Kama vile ambavyo tunajifunza kwenye redio kila siku, na wala si kila mwisho wa kipindi sikwambii toa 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 toa, ndio utaratibu wetu ulivyo hata katika semina zetu. Kwa hiyo nakukaribisha sana, Roho Mtakatifu anakukaribisha sana, tuna shauku ya kukuona ili uweze kukutana na Yesu katika namna ya kipekee kabisa. Baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu. Tunasema Rafiki wa Yesu. Twende moja kwa moja katika Yohana mlango ule wa 15. Yohana mlango wa 15. Tuna mambo mengi mazuri ya kuangalia, tuna mambo mengi mazuri ya kujadili. Moja kwa moja tunaenda Yohana 15, tutaanza mstari wa 13. Anasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Sasa Yesu alituamuru nini? Twende waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3, tutaanza mstari ule wa 21 hadi wa 23. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 21 hadi 23. Anasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yampendezayo machoni pake. 23. Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Sasa wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia umuhimu wa kutii agizo la kuamini jina la Yesu. Na tuliona wiki kabla ya hapo, tunapoliamini jina la Yesu tukakutanika, Yesu yupo katikati yetu. Lakini wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia kwamba ninapoliamini jina la Yesu dhambi yangu inakuwa imeondolewa. Tuliona kwamba dhambi ni moja. Katika Agano la Kale dhambi ilikuwa ni kutokumwamini Mungu. Katika Agano Jipya dhambi ni kutokumwamini Yesu Kristo. Sijui kama tunakwenda sawa sawa. Na hivyo basi tukaona dhambi ilikuwa imeingizwa ulimwenguni na mtu mmoja, jina lake anaitwa Adamu, na Yesu akaja kama Adamu wa mwisho kuiondoa dhambi hapa ulimwenguni kwa kufa msalabani. Kwa kila mtu anayeliitia jina la Yesu na anayetia imani kwa Yesu Kristo, basi kupitia jina la Yesu huyu mtu anapata ondoleo la dhambi. Tunakwenda sawa sawa. Sasa kuna mambo mengi sana nimeacha kuhusu yanahusiana na habari hiyo, lakini niseme kitu kimoja. Kuna watu wanafundisha, wanasema hakuna mtu asiyekuwa na dhambi hapa duniani. Na watu hawa ni wachungaji kabisa, tena wachungaji wa madhabahuni, na wanasema kwa ujasiri wote kabisa kwamba hakuna mtu asiyekuwa na dhambi hapa duniani. Na nilijibu hiyo mistari ambayo wanaitumia kipindi kilichopita cha siku ya jana, kwamba aidha wanasema watu wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Nikakuonyesha walitakiwa waanze mwanzo wa sentensi na waende mpaka mwisho wa sentensi. Sema wanachukua kipande cha katikati tu, na kwa maana hiyo wanakuwa hawajalitumia neno la Mungu kwa halali, na hivyo wanakuwa wametumia kurubuni na kumanipulate na kudanganya watu. Nikakwambia siku nyingine hakikisha umeanza mwanzo wa paragraph, mwanzo wa parandesi, nenda kasome mpaka mwisho. Lakini pia hakikisha umeanza mwanzo wa sentensi, soma mpaka mwisho wa sentensi. In fact, unaposoma Biblia hakikisha umesoma mistari walau mitatu ya juu na mitatu baada ya kile ambacho umeambiwa, ndio utaweza kuelewa kinazungumzwa nini. Na wengine wanatumia kwenye waraka wa kwanza Yohana 1:8 kwamba tukisema hatuna dhambi tutajidanganya wala kweli haimo mioyoni mwetu. Nilichambua pia nikajibu vizuri. Sasa kama ukupata fursa ya kusikia, nenda kasikilize tena. Ndio maana tukahamasisha watu wajiunge na group la WhatsApp. Maana yake ungekuwa una hili fundisho alafu ungeweza kulisikiliza tena na tena na tena. Kwa tuma ujumbe sasa hivi kama hujajiunga na group la mwanafunzi wa Kristo katika WhatsApp 0764 500 242, 0764 500 242. Tuma tu ujumbe niunge, alafu utaungwa. Okay. Sasa tuendelee. Nataka nizungumze jambo hili kidogo. Hebu tuende kwenye Matendo ya Mitume. Kwa hiyo nataka tuzungumze habari ya uzima wa milele, lakini huwezi ukazungumzia habari ya uzima wa milele kama hujazungumzia ondoleo la dhambi. Kwa hiyo tuende kwenye Matendo ya Mitume. Ama nianze na Luka kwanza. Kwa nini? Luka 24, baada ya Bwana Yesu kufufuka, mstari wa 46 hadi 47. Hatuna haraka, taratibu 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 tunakula vitu, au vipi rafiki? Unajua haya mambo, huu mchezo hautaki hasira. Hebu mwambie mwenzio, huu mchezo hautaki hasira. Wala hautaki mapokeo huu mchezo. Taratibu tunakula vitu, au vipi? Sasa Luka 24 mstari wa 46. Baada ya Bwana Yesu kufufuka amekutana na mitume, anawaambia hivi, akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. 47. Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Kwa hiyo anasema ninapohubiriwa habari njema na kutia imani yangu kwa Yesu Kristo, kupitia jina la Yesu napata ondoleo la dhambi. Rafiki, hajasema msamaha wa dhambi, anasema dhambi imeondolewa. Sasa ngoja nikasome mstari mwingine alafu nitakueleza kitu. Twende kwenye Matendo ya Mitume. Ama kabla Matendo ya Mitume, twende mlango wa pili alafu mstari wa 37. Baada ya Petro kuhubiri kwamba mstari wa 36 anawaambia Wayahudi, ama tuanze 36. Matendo ya Mitume 2:36 tena mpaka 38.
Anasema basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. 37. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo rafiki, dhambi inaondolewa unapomwamini Yesu Kristo. Kupitia jina lake dhambi yako inaondolewa. Twende Matendo ya Mitume mlango wa 10 na mstari ule, Matendo ya Mitume mlango wa 10, tuanze mstari ule wa 42 ama tuanze 38 kabisa. No, tuanze 42. Kwa nini? Tuanze 42 tu moja kwa moja tuokoe muda. Anasema Petro anaongea nyumbani kwa Kornelio, akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu, yani Yesu. 43. Huyo, yani Yesu, manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo unaweza ukasema hivi, sababu ya Mungu kutuamuru tuliamini jina la mwana wake, yani Yesu Kristo, ni ili sisi tupate ondoleo la dhambi. Kumbuka tuliona dhambi ni moja. Katika Agano la Kale dhambi ni kutokumwamini Mungu. Katika Agano Jipya dhambi ni kutokumwamini nani? Yesu Kristo. Na kumbuka ukimwamini Yesu Kristo maana yake ni kwamba umemwamini Mungu. Unaipata yuko wapi? Katika Yohana 12 ukaanza mstari wa 44. Sasa tuendelee. Sasa zingatia vitu viwili. Nilikwambia dhambi kufuatana na waraka kwanza Yohana 3:4, dhambi ni uasi. Lakini tukaona pia kwenye Waebrania mlango wa 3 mstari wa 17, 18, 19 anasema kutokuamini ni uasi. Kwa hiyo dhambi ni uasi na uasi ni kutokuamini. Kwa hiyo ninapokuwa niko katika kutokuamini naingia katika uasi. Kwa maneno mengine, kutokuamini kunanifanya niwe muasi, hivyo mimi nakuwa ni mwenye dhambi. Nitarudia tena, kutokuamini kunanifanya mimi niwe muasi, na kwa maana hiyo huo muasi unanifanya mimi niwe mwenye dhambi. Sasa nitakapoacha kumwamini ama nitakapoacha kuliamini jina la Yesu, maana yake ni kwamba dhambi yangu inabakia. Dhambi hii inaondolewa kupitia damu ya Yesu Kristo. Lakini damu ya Yesu Kristo ili iweze kufanya kazi ya kuondoa dhambi yako, lazima wewe uwe unaliamini jina la Yesu Kristo. Sasa Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika. Ni kuwa na uhakika, ni kusadiki kabisa mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kama Mungu anasema nikiliamini jina la Yesu napata ondoleo la dhambi, natakiwa nikubaliane na hicho ambacho Mungu amesema. Natakiwa kuamini. Sasa nisipoamini na madhara. Kuna wengine wanasikia ukweli, wanataka kuamini, lakini wana hofu kwa sababu ya ndugu, jamaa na marafiki wanaowazunguka. Wengine wana hofu kwa sababu dhehebu lao linaamini tofauti, linaamini kwamba watu wote wana dhambi, hakuna aliye mtakatifu, hakuna aliye mkamilifu hata mmoja hapa duniani. Na kwa maana hiyo anaona akiamini tofauti na dhehebu lake linavyoamini atatengwa. Kwa hiyo hofu inamzuia. Na kuna mwingine anaamua tu hataki kuamini. Sasa Biblia inasemaje kuhusu watu wa namna hiyo? Twende kwenye Ufunuo. Ufunuo mlango wa 21. Ufunuo mlango wa 21 mstari wa 8. Sikia Biblia inavyosema. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa hiyo kama wewe umekataa kutia imani yako kwa jina la Yesu Kristo, kama wewe unaogopa kuamini kwamba ukiliamini jina la Yesu Kristo dhambi yako inakuwa imeondoka kwa sababu ya watu wanaokuzunguka, hatima yako ni jehanamu ya moto. Kinachopeleka watu katika jehanamu ya moto ni kwa sababu Hawamwamini Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo, jina lako linaingia katika kitabu cha uzima. Na kama jina lako liko katika kitabu cha uzima, huendi kwenye jehanamu ya moto. Ila kama jina lako halipo, unaenda kwenye jehanamu ya moto. Sasa wiki hii nitafafanua. Sasa twende kwenye Mathayo tena. Narudia kama natoa summary ya wiki iliyopita. Twende kwenye Mathayo mlango wa kwanza. Kumbuka tumeona ukiliamini jina la Yesu, dhambi yako inakuwa imeondoka. Kwa hiyo Mathayo mlango wa kwanza, niende mstari wa 21 moja kwa moja kwa ajili ya kuokoa muda. Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 21. Malaika anazungumza na Yusufu kuhusu Bwana Yesu. Anamwambia hivi, naye atazaa mwana, yani Mariamu, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye, yani huyu Yesu, ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa nikakwambia hii tafsiri ni mbovu. Tafsiri haifai. Ukisoma kwenye tafsiri ya Neno wameiweka vizuri. Kwa hiyo naomba nisome kwenye Biblia ya Neno. Anasema hivi, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Kwa mtu anaposema nimeokoka, maana yake ni kwamba anasema nimeokolewa kutoka katika dhambi. Ndio maana ya neno kusema nimeokoka. Unaposema nimeokoka, ama unaposema nimezaliwa mara ya pili, ama unaposema nimempokea Yesu, maana yake ni kwamba nimetoka, nimeokolewa kutoka katika dhambi. Na kwa maana hiyo sipo tena kwenye dhambi, nimeingizwa kwenye haki. Sipo tena kwenye giza, nimeingizwa kwenye nuru. Sipo tena katika mauti, nimeingizwa katika uzima. Ndicho unachokisema rafiki. Sasa haiwezekani ukasema wewe umeokoka, na kuokoka maana yake ni kwamba umeokolewa, umetolewa kutoka katika dhambi, alafu wakati huo huo ukasema kuwa wewe ni mwenye dhambi. Sijui kama unanielewa rafiki. Unasema lakini mwalimu, kuna haya makosa, nimesengenya, nimeona wivu, nimefanya nini, hiyo unaita nini? Nilikufundisha nikakuonyesha, tuende nikakuonyeshe tena kwenye Wagalatia 5:16. Sinarudia kwa utaratibu sana ili tuweze kuelewana. Wagalatia 5:16. Wagalatia 5:16 anasema hivi, sikia anavyosema. Anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Enendeni kwa Roho, nasema, basi nasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa maana nyingine, ruhusuni Roho awaongoze, then hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Alafu mstari wa 19 anasema hivi, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa angalia, haya ndo kanisa wanaita dhambi. Sasa nilikwambia kwa watu ambao hawajaokoka yanaitwa dhambi. Kwa watu ambao wameokoka yanaitwa matendo ya mwili. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba yes, umeokolewa, umetolewa katika dhambi, lakini bado haujabadilisha kufikiri kwako na kuenenda katika roho. Kwa hiyo automatically kuna mazoea ambayo yanajitokeza. Na ndio maana dawa ya haya matendo ya mwili, uasherati, wizi, wivu, ugomvi na nini, Biblia inakueleza mstari wa 16, dawa yake anasema, basi nasema enendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa dawa ya matendo ya mwili ni wewe kuenenda katika Roho. Ndio maana saa nyingine tunawaambia, mtu anakuja anasema, mwalimu, napata labda ndoto mbaya ama kuna vitabia vinajitolea. Nawaambia sikiza, fanya hivi, chukua siku 3, funga, unaweza ukafungia maji ama ukafunga fungua jioni, kaa ukisoma neno, Ukikiri kuwa wewe ni nani sasa ndani ya Kristo, ukikiri haki zako ndani ya Kristo, kaa ukimfanyia Bwana ibada, na ujazo wa Roho Mtakatifu ukiongezeka na ujazo wa neno ukiongezeka ndani mwako, hivyo vitabia vinaondoka. Muda wowote utakapopungukiwa na ujazo wa Roho, kwa sababu Biblia inasema msilewe kwa mvinyo bali mjazo kwa Roho Mtakatifu. Muda wowote ujazo wa neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwenu. Muda wowote neno la Kristo litakapopungua na ujazo wa Roho Mtakatifu utakapopungua, matendo ya mwili yanainuka. Unaanza kujikuta una viasira hasira, unaanza kujikuta msengenyaji sengenyaji, unajikuta una wivu wivu, unajikuta huko una hukumu hukumu watu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo dawa yake nini? Dawa yake, jitenge tena, ingia kwenye maombi, funga uuzimishe mwili, kaa kwenye neno la Kristo, tafakari, kiri haki zako ndani ya Kristo, alafu mfanyie Bwana ibada, muabudu na kumsifu, omba kwa kunena kwa lugha, utajaa tena Roho Mtakatifu na neno la Kristo litajaa, matendo ya mwili yatazima. Kwa hiyo mtu aliyezaliwa mara ya pili ameokolewa kutoka katika dhambi, na kwa sababu hiyo ndio maana ni batili kwa wewe kuanza ibada na kusema tufanye kwanza maombi ya rehema, maombi ya utakaso, kwa sababu Mungu hawezi kutusikia mpaka tumeomba ya maombi. Rafiki, huo ni usanii. Kinachokufanya wewe ukubalike mbele za Mungu na kinachokufanya wewe uwe safi mbele za Mungu ni imani yako kwa Yesu Kristo. Imani yako kwa Yesu Kristo ndio inayokutakasa. Ngoja nikupe mistari miwili haraka haraka. Twende Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 15. Unasema sasa mwalimu nikikosea, nimeshakwambia ukikosea sema samahani hapo hapo, usipige kambi. Matendo ya Mitume 15. Alafu Petro anazungumza, nianze mstari wa ngapi? Mstari wa 7. Anasema, na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akamwambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Mstari wa 8, na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. 9, wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, wakiwasafisha mioyo yao kwa imani. Kwa hiyo tunasafishwa kwa imani. Imani yangu kwa Yesu Kristo inanisafisha, inafanya niwe safi. Ndio maana imani yangu sio tu kwamba inanipa ondoleo la dhambi, lakini pia imani yangu kwa jina la Yesu inanisafisha. Okay. Twende haraka haraka kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 6. Nitaanza mstari ule wa 9 hadi wa 11 haraka haraka. Anasema hivi: hawa hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. 11. Na baadhi yenu mlikuwa, yani manake zamani kabla ya kumpokea Yesu, mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu na katika Roho wa Mungu wetu. Kwa hiyo anasema ulioshwa, ulitakaswa, ukahesabiwa haki kwa sababu ya imani yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana. Nilikufundisha kipindi kilichopita, mkianza ibada, mchungaji nisikilize tafadhali. Ukianza ibada kuwa na ufahamu wa kile ambacho Yesu amekufanyia badala ya kuwa na ufahamu wa dhambi. Be conscious of righteousness. Be conscious of what Jesus has done for you, not conscious of sin. Sin consciousness, ufahamu wa dhambi haukusaidii. Kila kumbuka, kwa moyo mtu uamini, kwa kinywa ukiri. Washirika wako wakikaa kila siku wasema sisi ni wenye dhambi, sisi ni wenye dhambi, na yale unayoyasema ndio yanayokuwa ya kwako. Ndio maana watu wako wanaendelea kuwa kwenye dhambi kila siku. Lakini wangeanza kukiri kile ambacho Yesu Kristo amewafanyia, wangesema Baba, tunasema asante kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, kwa kuwa sisi tunaliamini jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana tumeoshwa, asante kwa maana tumetakaswa, asante kwa maana tumehesabiwa haki, asante kwa maana dhambi zetu zimeondolewa. Baba, tunakushukuru, tunapokea neema yako na rehema yako ya kutufanya sisi tutembee katika utakatifu, ya kutufanya sisi tutembee katika haki, ya kutufanya sisi tutembee katika upendo, ya kutufanya sisi kutembea katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ndivyo ambavyo tutakiwa tuanze ibada. Unajua kitu gani rafiki? Muda umeisha. Sasa kama ungependa kutakaswa, kusafishwa, kuhesabiwa haki na dhambi yako kuondolewa, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi yangu, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya haya maombi mafupi, mbinguni wamefurahi, sisi wenyewe huku tumefurahi, najua na wewe umefurahi. Usikae kimya, tutumie ushuhuda, tuambie jinsi ambavyo baada ya kumpokea Yesu Kristo umesikia nini, mabadiliko gani umeyaona. Tuambie, tusimame, tuombe na wewe. Basi rafiki, na kukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu ambao ana uwezo wa kukutunza mpaka Yesu atakapokuja. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka tu Yesu ni Kristo na Bwana.